Na leo nilipokuwa tena katika maombi ya kuliombea taifa hili la Tanzania, Mungu akawa amenionyesha vitu vikubwa sana kuhusu nchi ya Tanzania. Japokuwa kwa sisi manabii tunapata changamoto moja ya kwamba yale ambayo yanaonekana katika nchi ya Tanzania si mepesi sana, sio marahisi sana kuyazungumza, si marahisi sana kuyasema, kwa sababu ya ugumu na uzito wa yale maono ambayo tunaoneshwa. Kuna wakati mwingine unaoneshwa maono hadi unaanza kujiuliza, au haya ni mawazo yangu tu, nilikuwa nawaza tu mimi mwenyewe. Lakini bado unaisikia sauti inakwambia ya kwamba hii ni hakika, hii ni amina na kweli, ya kwamba kile ambacho nimekisema kitatokea na kitatokea. Kwa mfano kama leo nilikuwa kwenye maombi, nikawa ninapelekwa katika maono makubwa, nikawa naona kila Mtanzania amevaa nguo za shule ya msingi. Yaani kila Mtanzania ambaye nilikuwa namuona katika nchi ya Tanzania, ni mikoa mbalimbali, namuona kila mtu, yani mkubwa, mdogo, mtoto kabisa, wamevaa nguo za shule ya msingi. Sasa nikawa najiuliza ni nini maana yake hii? Lakini baadaye nikawa nakuta kengele fulani ni kama inapigwa, yani Watanzania wote wamevaa nguo za shule ya msingi. Nikiwa katika maono nikawa naona Watanzania wote wamevaa nguo za shule ya msingi, yani wakubwa kwa wadogo hadi wazee. Nikawa namuona mama yangu naye amevaa nguo za shule ya msingi, mimi mwenyewe nimevaa nguo za shule ya msingi, watu ambao ninawajua karibia wote nikawa naona wamevaa nguo za shule ya msingi. Nikawa najiuliza nini maana ya maono haya? Lakini nilipokuwa tena katika yale yale maono nikawa naona watu wote wamevaa nguo za shule ya msingi, na hata nilipokuwa nikipita katika masoko, nikipita sehemu mbalimbali, nikawa naona Watanzania wamevaa nguo za shule ya msingi. Nikawa najiuliza nini maana ya nguo za shule ya msingi. Ghafla nikakuta mtu mmoja ambaye sikuweza kumtambua, lakini niliona tu mkono wake ukipiga ni kama kengele hivi, ni kama kengele. Na ile kengele ilikuwa ni kama mtu yeyote ambaye analitazama jua. Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo ukitazama hivi jua unaliona, lakini mtu mwingine tena akilitazama jua analiona. Kwa hiyo nikawa naiona ile kengele ni kama inapigwa, na kila Mtanzania akawa anaiona ile kengele ambayo inapigwa. Na wote kumbuka wamevaa nguo za shule ya msingi. Yaani huku juu nguo ya nyeupe, lakini huku chini kama ni mwanamke amevaa sketi ya blue, kama ni mwanaume amevaa pia suruali ya blue. Nikawa najiuliza nini maana ya maono haya? Wakati nikitazama ile kengele ikiwa inapigwa, nikawa naona watu wote sasa wanaenda kama wanapanga mstari, yani wapo mistarini kama vile shuleni. Sasa nikawa nashangaa sana kuona ya kwamba kuna watu wamepanga mstari, wamevaa nguo za shule ya msingi, lakini kuna mtu anatangaza pale matangazo fulani hivi, na yale matangazo ilikuwa ni kama kiashiria cha shule kufunga. Ni kama kiashiria cha shule kufunga. Nikawa najiuliza sana. Sasa mimi pia nilikuwa nimevaa nguo za shule ya msingi. Mimi pia nilikuwa nimevaa nguo za shule ya msingi, na kila mmoja ambaye nilikuwa nikimtazama pale nikawa naona wamevaa nguo za shule ya msingi. Yaani mawazo yakawa yananipeleka na waona watu wote wamevaa nguo za shule ya msingi. Lakini sasa kuna mmoja ambaye nilikuwa simuoni, akawa anatangaza matangazo nikana kwamba shule inafunga. Sasa amemaliza kutangaza yale matangazo, kila mmoja, kila mkoa nikawa naona hivyo. Yaani kila mkoa nikawa naona hivyo. Kila mkoa. Kwa sababu mimi nilikuwa ni kama nipo juu ya mti, unajua kabisa kwamba ukiwa juu ya mti mrefu unaona sehemu zote, alafu yani huoni kama ambavyo wenzako wanakiona. Sijajua kama ulishawahi kutembea alafu unakiona kivuli chako. Yaani wewe unatembea lakini unakiona kivuli chako. Kwa hiyo na mimi nilikuwa juu ya mti nikawa natazama, nikawa namuona mtu mwingine ambaye yupo kama mimi na yeye pia amevaa nguo za shule ya msingi. Alafu kuna mtu pale anatangaza, na kila mkoa ilikuwa ni hivyo. Yaani watu wamevaa nguo za shule ya msingi, lakini sasa shule inakaribia kufunga. Kwa hiyo yule mtu aliyekuwa akitangaza yale matangazo, nikawa nasikia anasema ya kwamba shule itafungua tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa nikiwa pale katika juu ya mti, nikawa nakumbuka kwamba tarehe 29 ndio siku ya uchaguzi nchi ya Tanzania. Lakini pia kuna watu ambao wameandaa maandamano kwa ajili ya kuandamana kupinga utawala uliopo. Kwa hiyo sasa nikawa nikitazama the way ambavyo tumevaa sare za shule, alafu matangazo yamemalizika kutangazwa, alafu kuna mwanafunzi mmoja akawa anasema, mwalimu, umesahau jambo moja, shule itafunguliwa lini?
Yule mwalimu akasema shule itafunguliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Nikawa najaribu kujiuliza sasa nini maana ya maono haya ambayo nimeweza kuyaona. Ni maono kwa kweli ya kutisha sana. Ni maono ambayo yanaogopesha, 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 yanaogopesha mno. Lakini hatuna namna, ndio Mungu ametaka iwe hivi. Sasa wakati najiuliza ya kwamba ni kwa nini nimeona Watanzania wote wamevaa nguo za shule ya msingi, Mungu akawa ananiambia kitu kimoja, njoo uone, nitakuonesha nini ambacho kitatokea siku ya tarehe 29. Nikawa naona wale wanafunzi shule imefungwa na kila mmoja ni kana kwamba alikuwa na mzazi wake, na yule mzazi wake ni yeye mwenyewe. Sijui kama unanielewa kitu ambacho nazungumza. Yaani mimi hapa nilipokuwa nikijitazama nimevaa nguo za shule ya msingi, nikawa naenda kwa mzazi wangu ambaye tena ni mimi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe ni mzazi na mimi mwenyewe ni mtoto ambaye nimevaa nguo za shule ya msingi. Kwa haya maono kiukweli yalinichanganya sana, na baadaye nilipojaribu kuweza kuuliza nini maana ya maono haya, kiukweli sikupata jibu rahisi ambalo linaweza likanifanya niendelee kufurahia kuwepo katika yale maono. Lakini nikaisikia sauti ikiniambia kwamba vumilia, haya ninayokuonesha nimetaka kukuonesha, na baadaye nitaenda kukuonesha nini maana yake. Angalia katika maono na waona Watanzania wote wamevaa nguo za shule ya msingi, nguo za shule ya msingi. Lakini wanapoambiwa kwamba shule yenu imefunga, wanatangaziwa matangazo, wanaambiwa kwamba shule itafunguliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Nilipokuwa nikiwatazama, nikamkuta mwanafunzi mmoja ananyosha kidole juu, anauliza, mwalimu, hujasema shule itafunguliwa lini? Mwalimu anatoa sauti ya kwamba shule itafunguliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Nilipokuwa nikitazama vile, nikawa naona wale wanafunzi wanaenda manyumbani kwao. Wakati wanaenda nyumbani kwao, wanajikuta tena wao ndio wao. Yaani mimi pia nikawa naenda kwa mzazi, mzazi ambaye ndo ni mimi mwenyewe. Nikawa naona kila Mtanzania anazungumza na mzazi wake ambaye ni yeye mwenyewe. Anasema sasa itakuwaje siku ya tarehe 29? Nina haja ya kukushonea uniform zingine. Bwana, maono haya ni ya kutisha na ya kuogopa sana. Mungu wa mbinguni akubariki na akusaidie uweze kuelewa ni nini ambacho.